Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kwa hukumu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufulio wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Article 16, na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtapata. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. E Bwana, utuonyeshe rehema zako. E Bwana, muongoze rais wetu, umpe hekima na wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu katika bonde la kivuli cha mauti. Tujalie tuwe chumvi ya dunia, kama nuru ya ulimwengu, kama miti ilivyo kando kando ya maji. Utukufu wako ujaze dunia yote. Kama sala ya siku.
Sala ya siku inapatikana ukurasa wa 500 na 560, Jumapili ya pili, wakati wa majalio. E Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Yohana ambaye kama taa inayowaka na akiwa mwaminifu kwa mwito wako alitangaza kuja kwako Bwana wetu, na watu walifurahia nuru yako, kwani alikuwa shahidi tu wa nuru kubwa zaidi ya mwana wako Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu.
Sala ya kuombea amani, Article 23. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba wa mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka zako za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuombea neema, hiyo ya kwanza sote. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tuutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na tuelekeze kwenye mapito ya siku ya Bwana. Kwa Yesu Kristo Bwana. Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaamrisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu.
ili siku zote wakutumikie, watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida ya heshima na ustawi wa taifa letu,
Paul, unafanya nini pale baba? Mama yuko madhabahuni na wewe uko pale. Eh? Hapana. Hebu ingia ndani.
na kwa wema wa kanisa lako takatifu.
Ingia ndani baba.
Twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu.
Mmekuja nini kama mnakaa nje? Mmekuja kufanya nini kanisani? Basi mngekaa nyumbani.
Amen. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu.
Eh?
Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote wanaokabidhiwa.
Mngekaa nyumbani basi, msingekuja kama mwaja kukaa nje. Ndio maana nakwambiaga hizi viti zisikae hapa, hizi peleka hivi eh. Na unaona anakalia kiti cha Sunday school. Si ni kuharibu hii sura.
Wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo e Bwana, na kwa ajili ya heshima na mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo.
Ambia na msimchongoe, ambia na kijana wake hapa.
Amen. Tushirikiane sote katika sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane na kuleta maombi yetu kwa moyo mmoja.
Kanisani, acha Sunday.
Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako na jinsi itakavyotufaa, na utujalie tuijue ukweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Basi tupate wimbo wa sadaka, wimbo wa kutoa matoleo yetu, wimbo wa 46 katika vitabu vyetu vya nyimbo standard. Majira yapita mbio,
46. Hebu. Itakuwaje haki? Itakuwaje akija? Akija mfalme ume
Tuombe kwa ajili ya matoleo. Mungu wetu tena na Baba yetu wa mbinguni, napenda kukushukuru mchana wa leo, kama vile Bwana ulivyotuamrisha tusiingie katika nyumba yako mikono mtupu, maana vitu vyote ni vyako na vilivyo vyako tunakupa wewe Bwana. Pokea Bwana sadaka na matoleo yote ambayo yametolewa kwa ajili ya madhabahu haya. Wacha Bwana kupitia kwa sadaka hizi zikanene mema juu ya watu wako waliotoa sadaka ya hiari, waliotoa shukrani Bwana, waliotoa fungu la kumi. Wacha Bwana ikanene mema juu yao. Roho yule ambaye ni mharibu hujakula baraka zetu Bwana, ukatenganishe nazo watu wako hao na kanisa lako Bwana. Nasi tunatamka baraka, tunatamka kibali cha Bwana juu ya kazi zao, biashara zao na mambo yote wanayotenda chini ya jua hili. Kwa imani tunaweka sadaka hizi wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kuwashukuru kwa ajili ya siku ya leo. Mungu amekuwa mwaminifu, tumeweza kutembea vizuri na sasa tunaenda kufika kutamatisha ibada yetu. Wale ambao ni wageni, Dada Nora, ukirudi Kitale, peleka salamu zetu za upendo na tunakukaribisha tena na tena katika kanisa letu. Na wale ambao mtakaosafiri, neema na rehema za njiani Bwana akapate kuwajalia, ili wale ambao mnaenda bara mkaweze kuwa na kipindi kizuri mahali pale na mkawe wazima. Bwana akaachilie neema ya ulinzi, Bwana akaachilie neema ya utetezi katika safari hizo zote, na hata tunapongojea kuja kwa Kristo, wacha tukapate kumpokea tukiwa tuko wazima. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tutabakia hapa, ibada zetu zitaendelea. Live yangu imeisha na sasa nimerudi, tuko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo tutaendelea na kazi ya Mungu mahali hapa. Tukija wale ambao namba ya Mungu itaruhusu tuingie katika nyumba yake, tusiseme kwa sababu fulani hayuko leo mimi sitaenda. Bwana anatudai katika haya madhabahu ili tuendelee kuinua jina la Kristo na moto wa Bwana usiweze kuzimika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru mchana wa leo. Asante Mungu wetu kwa kuwa pamoja nasi. Bwana, tulipoingia mahali hapa tulikutanguliza ukaweze kusimama nasi kwa ajili ya ibada iliyokuwa mbele yetu. Na Bwana, tumekuona kupitia kwa neno lako, kupitia kwa vipindi vyote. Bwana, tuseme nini? Bali tunasema ni asante. Bwana, tunasema ni asante. Wakati umefika Bwana, tukaweze kwenda katika nyumba zetu na hata wiki iliyo mbele yetu. Baba, nakabidhi roho hizi za watu wako mikononi mwako. Watangulie Bwana wanaosafiri Bwana, ukawajalie rehema za njiani. Watakaobakia mahali hapa kwa ajili ya kuendeleza kazi yako na huduma mahali hapa Bwana, na wainua mikononi mwako Bwana wiki iliyo mbele yao. Wacha Bwana kukawe na baraka, kukawe na kibali cha Bwana juu yao. Iwapo kumeingia mtu ambaye ameingia na mapungufu ama na manyonge na jambo lolote lililo kinyume na maisha yao, Bwana Yesu, naomba uzima, naomba amani, naomba Bwana breakthrough na upenyo ndani yao. Wanapokuita Bwana, nikakuone ukiupa jibu la amani katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba baraka juu yao. Wacha Bwana ukaendelee kusimama nao ili Bwana jina lako likapate kuinuliwa. Asante Mungu, maana utaenda kusimama na kanisa lako. Na sasa amani ya Mungu ipitayo fahamu wote na akili zote za binadamu iwalinde mioyo na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tupate wimbo wa kutoka.
Wimbo wa Kutoka 106, 106, Mwamba wenye imara.
Tafuta. Tunaenda shule.
Mwamba wenye imara,
Imara kwako nitajifunza.
Humu. Unisafi na dhambi, unifanya mshindi, unifanya mshindi. Nijapofanya bidii,